Tukiondoka Bomet, mtazamaji, katika kaunti ya Kilifi ni kwamba wakazi wa Malindi walipigwa na butwaa kufuatia ubomozi wa nyumba ambamo mwanamke wa umri wa miaka 47 na wanawe wanane walikuwa wakiishi. Madalali wa kampuni ya Swiftway walibomoa nyumba hiyo kufuatia ugomvi kuhusu malipo ya kodi. Shughuli hiyo ilisimamiwa na maafisa wa polisi ambao walidai walikuwa wanatekeleza agizo la mahakama. Mama huyo na wanawe walielezea kufadhaishwa na hatua hiyo ambayo imewaacha bila makao.
Wakatuletea barua auction juzi juzi, wiki mwezi miwili imepita, kwamba sisi twadaiwa kodi ya nyumba. Mimi nadaiwa kodi ya nyumba miaka 6 toka 2016 na marehemu amekufa 17. Huyo marehemu mamangu alikufa 17. Sasa wakasema sisi twawadai na utalipa hii pesa ama mtatujua sisi nani. Tukaenda kwa lawyer kuu. Sasa kwenda kwa lawyer kuangalia ile kesi, kupekua pekua huyo kesi, kuanzisha kesi mpya. Kwenda kuanzisha kesi mpya, kakutwa ile kesi imeongelewa, hata kesi imefungwa kwa kadhi, imefungwa, hakuna lolote. Waka sasa tumeanza kuapply tena upya kesi bila kuletwa barua sisi, bila kuletwa lolote kwamba ulikuwa wao wana kesi. Hivyo ndo mpaka saa hii ndo vile ilivyokwenda, ndo mpaka saa hii ndo nyumba imekuja kubomolewa, vitu vyangu vyote vimeenda, na mimi naomba usaidizi kwa serikali, wakubwa wote.
Hii nyumba tangu mwaka wa 2020 mpaka leo sijamuona. Kila nikiuliza yuko wapi siambiwi. Huyu ambaye anasema alikuwa nimuuzie ndo yuko mbele mbele kufuatilizia haya maneno. Wakanichukua wakanipeleka DCI kwa mawasaidi, nikahojiwa, lakini ma DCI wakaona hii kesi enda mzege mnege, wakaambiwa waliachiana nayo. Sasa cha kushangaza ni kuwa leo asubuhi hatujaletewa hata court order ya kuwa sisi tuondoke tutavunjiwa nyumba. Wao wamekuja na kama hivyo mnavyoona tunavunjiwa.